لما درست علوم دنيا لم أجد من لذة فيها وحق مستبين. أقبلت في قسم الشريعة أرتوي علما ونفعا دائما دنيا ودين. ما بين فقه أو أصول واعتقاد، أو حديث الصادق الهادي الأمين، أو بين تفسير وقرآن وزاد، علما يقربنا لرب العالمين. هم ثلة قد بلغونا العلم في أدائهم سعي لبذل جاهدين، والصحب فيما بينهم نصح وفي أرواحهم حب وشوق كل حين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunnah wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalan lilminnah wa ala alihi wa ashabihi alladhina hubbuhum wattiba'uhum lana junnah. Ndugu zangu katika imani, tukiwa katika silsila ya vikao vyetu vya kifiqhi kwenye milango inayohusiana na idda au al-iddatu, idda ambalo limezungumzwa na wanavyoni kama jinsi tulivyofafanua jinsi tamko hili walivyolitafsiri wanavyoni lilivyolenga. Kwenye kikao chetu cha leo, kwa walioachwa wote, walioachwa katika wanawake na waliofiliwa katika wanawake wetu wa Kiislamu, meseji hii ifike kwenu kwenye jambo hili mulilowekewa na sharia. Aloachwa kwa farakano la talaka na aloachwa kwa farakano la kutengana kwa kadhaa ya Mungu na kadari yake kwenye jambo la kifo, wote wawili hawa wanalazimika na sharia hii tunayoizungumza kwenye mlango tulionao. Mlango wa leo ukiwahusu chini ya inwani hii, al-aslu fi dini al-ittiba'u. Msingi katika dini ni kuandama, msingi katika dini ni kufuata, kufuata la sheria lilowekwa na aliyeweka sharia. Washari'u huwa Allahu tabaraka wa taala, na aliyeweka sharia ni Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliye wa juu. Huwa alladhi wadaa lana sharai', yeye ndiye aliyetuwekea sisi sharia. Sharaa lakum min ad-din, ndiye aliyewawekea nyinyi sharia katika dini. Huwa alladhi wadaa lana al-ahkam, yeye ndiye aliyetuwekea sisi hukmu za kisheria. Inil hukmu illa lillah, haikuwa hukmu isipokuwa ni ya Mwenyezi Mungu. Yaqussu lhaqa wa huwa khairul fasilin, ndiye anayesimulia na kuhadithia ya kweli ya uhakika ya haki, na yeye ni mbora wa ufafanuzi wa kutufafanulia sisi ya sheria, wa kutufafanulia sisi zinazohusiana na hukmu. Al-aslu fi dini al-ittiba, msingi katika dini ni kuandama. Na kwa kuwa sharia hii yamlenga mwanamke kwenye jambo la ida, ida kwa sampuli zake, lakini la kufuata sharia ya Mungu hili la husu wote, mwenye kuata na mwenye kuatwa, mwenye kufiwa, alokufa, ule alofiliwa, hukumu zinamuhusu. Lakini kuna hukumu za wahusu kina mama katika masala ya ida, al-idda, na kuna hukumu za husiana na sisi kina baba. Lakini kwenye sote Allah tabaraka wa taala asema, Wama kana limuminin wala mu'minatin, haiwi kwa mu'min mwanamume na mu'min mwanamke, idha qadha Allahu wa rasuluhu amran, anapohukumu, anapoamrisha, anapohusia Mwenyezi Mungu na mtume jambo, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Al-aslu fi ddini al-ittiba' wal-ittiba'u shar'i, na kufuata kisheria na kufuata la sheria, huwa sairu ala tariqi nabii sallallahu alaihi wasallam, ni mtu kwenda au hilo la kufuata sharia ni kwenda kwenye barabara ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala ahlul ilm, wenye elimu wasema, walittiba'u la yahtassu biamrin duna amrin, kufuata hakuhusiana na jambo bila ya jambo, hapana. Bal huwa shamilun li umuri ddini kulliha, bali la kufuata la kusanya mambo yote ya dini. Min aqidatin, kutokamana na aqida, wa shari'atin, na sharia, wa manhajin, na manhaj, wa sulukin, na suluk. Ibn Baz rahimahullah wasema, alittibau huwa ittibau shar'i, kufuata ni kufuata la sheria au ni kufuata sheria. Ittibau ma jaa bihi rasulu sallallahu alayhi wasallam, kufuata lile alilokuja nalo mtume sallallahu alayhi wasallam. Minal awamiri wanawahi, kutokamana na maamrisho na makatazo. Palipo na amri ya Mungu ni kusimama kutenda na kusalim amri. Palipo katazo la Mungu ni mtu kukomeka na kusalim amri kwenye kukoma. Yuqalu lahu ittibau, hivyo ndivyo huitwa kufuata, huitwa kuandama. Kuandama na kufuata ni hivyo. Lianna Allaha qala, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni yale muloteremshiwa nyinyi kutoka kwa Mola wenu mlezi. Hii ni aya 158 katika Suratul A'raf. Kwa hivyo fanahnu ma'muruna bittiba'i nabii sallallahu alayhi wasallam, sisi ni venye kuamrishwa kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndiye aliyetufafanulia sisi kwa amri ya Mungu yanayohusiana na sisi kutokamana na hukumu ahkam, na kutokamana na ya sharia yanayotuhusu. Wa bittibai alquran, na tumeamrishwa kuifuata Qurani. Bitamassuki bilquran, kwa kushikamana na Qurani, bima qala Allahu, kwa alilolisema Mungu. Watamassuki bima qala rasulu sallallahu alayhi wasallam, na kushikamana kwa aliyoyasema mtume sallallahu alayhi wasallam, au faala, ama aliyoyafanya mtume, aliyoyasema, aliyoyafanya. Pia kuna kuandama na kufuata alilolikubali kusemwa mbele yake, akalinyamazia, akalikubali mtume, ama kutendwa mbele yake akanyamaza kwa kukubali. Yote sisi hayo kuyaandama kwa kuyatenda. Hadha huwa littibau, huku ndiko kuandama, huku ndiko kufuata. Vipi? Assairu ala minhaji nabii sallallahu alaihi wasallam, kwenda mtu kwenye barabara manhaj, barabara ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wa tariqihi, na barabara yake na ndia yake, fil awamiri wan nawahi, katika maamrisho na makatazo. Hadha yusamma littibau, hili ndilo huitwa kuandama. Kuandama ni huku, kuandama ni hivi, maana yake ni hivi ilivyoelezwa. Wa huwa wajibun minal wajibat, na hilo ni wajibu katika mambo ya wajibu. Mustahabun fil mustahabbat, ni pendekezo la pendekezwa katika mambo yaliyopendekezwa. Ulama wetu wasema wa fiqhi, Ad-dinu laysa adatun wa taqalidun, dini si ada nyingi zilizozoewa na watu na kufanywa na watu, wa taqalidun, na taklidi hizi za kuandama tu mpaka kwengine kuandama kipofupofu. Dini nini? Ad-dinu akhlaqun wa ibadatun, dini ni tabia na ibada. Waddinu bari'un min tilka aladat, na dini imechakasika kabisa, iko mbali na ada hizi na dasturi hizi mbovu mbaya, hususan dasturi ada zilizozoeleka sana, hususan katika mwanamke apatikanapo na mtihani huu wa kuatwa kwa farakano la kifo kwenye kukaa kwake eda, kumeenea adat, kumeenea taqalid, akhlaq zimepotea, ibadati zimepotea, na yale ambayo dini imekuwa mbali na haya ndiyo yalopigwa makamama na wanawake wetu wakati wanapokaa eda. Mambo chungu mzima yaliyopangwa, mavazi fulani aveshwaye mwenye kukaa eda, vyakula fulani afae kula wanaokaa eda, viatu fulani ati wafao kuvaa wanawake wanaokaa eda, makao fulani, sehemu fulani, kwa namna fulani. Zote hizi ni desturi mbovu mbaya. Waddinu bari'un min tilka aladati wattaqalid, iko mbali kabisa. Ma anzala Allahu biha min sultan, isipokuwa ni ada tu, kupandishwa eda, kushushwa eda, mambo fulani ya kichafuchafu anayoyafanya mwenye kukaa eda, mpaka siku ya kushuka kwake eda ikawa kama ambao ni bonge la mzigo, jabali la mzigo alilobebeshwa na wanadamu, sio Mungu wa wanadamu, kwenye utekelezaji wa sharia hii. Dini iko mbali na hayo. Ndipo utangulizi wa kikao chetu ikawa cha walenga nyinyi msingi katika dini ni kuandama. Al-aslu fil adati, Asheikhu Saadi rahimahullah katika risala yake ya Usulul Fiqh asema al-aslu fil adati al-ibahatu illa ma warada ani shar'i tahrimuhu, asili msingi katika ada ni ruhusa. Ada desturi tumeruhusiwa sisi na dini, illa ma warada ani shari'i au ani shar'i tahrimuhu, isipokuwa lile lililopatikana kwa aloleta sharia ashari'u, tahrimuhu, uharamu wake. Na tukiangalia kwenye hizo ada zilizojazwa katika ukaaji wa eda zote, ma amara bihi shari'u au ma amara biha shari'u wa ma warada ani shari'i, hadi kupatikana hilo kwa aliyeweka sharia. Na aliyeweka sharia ametuhusia na kutuwekea sisi ya sharia yenye masilahi nasi. Ndipo Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullahu ta'ala asema alwajibu ala kulli muslimin, wajibu kwa kila Muislamu, alla ya'tamida ala aladati, ni asitegemee juu ya hizi ada nyingi sana, bali yajibu, bali inapasa ardhuha ala shar'i almutahhari, hizi ada na desturi zetu tuzitoe juu ya sharia iliyotahirishwa, tuiweke kwenye mizani ya sharia. Fama aqarrahu minha jaza fi'luhu, lile ambalo limekubaliwa na sharia, asharia almutahhara, basi yajuzu kulitenda. Wama la fala, na lile ambalo halikukubaliwa na sharia, fala yajuzu fi'luhu, basi itakuwa haifai kufanya kwake. Aendelea kusema walaysa i'tiyadu nnasi lishaii dalilan ala hillihi. Ibn Baz rahimahullah, Na haikuwa mazoea ya watu juu ya kuzoea jambo ni dalili juu ya uhalali wa jambo. Mazoea ya watu juu ya jambo si dalili ya kufaa jambo kutendwa. Fajamiu ladati allati i'tadaha nnas, desturi zote, ada zote ambazo zimezoewa na watu, fi biladihim, katika miji yao, au fi qabailihim, au katika makabila yao, yote yajibu ardhuha ala kitabillah, inafaa kuyatoa yote hayo kwa kitabu cha Mungu, wa sunnati rasulihi alayhi salatu wassalam, na kuyatoa hayo kwenye kipimo cha suna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Uamuzi utakuwa fama abaha Allahu wa rasuluhu, lile aliloliruhusu Mungu na mtume wake, fahuwa mubahun, basi hilo litakuwa ni mubaha, la ruhusika. Wama naha Allahu anhu wa rasuluhu, na lile alilolikataza Mwenyezi Mungu na mtume wake, wajaba tarkuhu, itawajibika, itakuwa ni wajibu kuwata kwake. Wa in kana adatan linnasi, japokuwa hilo ni ada kwa watu. Haya Ibnu Baz ameyasema kwenye volume ya 6 safha 510 kwenye kitabu chake Majmuul Fatawa. Haya ni maneno ya mzee wetu, shekhe letu, shekhe wa ulimwengu, Mungu amrehemu, Ibnu Baz rahimahullah, likapata shindikizo la Sheikh Ibnu Baz kwa makala yalotoka kwa mwanafunzi wake mkubwa, faqihu dunia, faqihu lasri, mwanachuoni wa fiqhi wa zama zetu. Pia Mwenyezi Mungu amrehemu, kwa sababu ilmu yake na ilmu zao wote, mwalimu na wanafunzi, zote zimesambaa zaelimisha ulimwengu na kuelimisha walimwengu. Ajalie yote waloishi nayo kwa kuyatenda katika dawa iwe mizani katika wema wao siku ya Kiyama inshallah. Na sisi vitukuu vyao vya kielimu, vitukuu vyao katika elimu, kwa kiasi alichochuruzuku Mwenyezi Mungu kwenye kulitumikia gurudumu la dawa, kwa mategemeo walioyategemea wanavyuoni hawa kwenye Qur'ani na hadithi, pia Mungu asitunyime, bali nyinyi wafuatiliaji wa mazuri haya ya wanavyuoni wetu, Mwenyezi Mungu asiwanyime kheri ya dunia na akhira. Asemaje Asheikh Ibn Uthaymin rahimahullah? Asema aladatu la taj'alu ghaira almashru'i mashru'an, ada nyingi hazifanyi lisilokuwa la sharia, lisilowekewa sharia kulifanya la sharia. Sharia haivi sharia kwa ada na desturi ya mtu, wala la dini haliwindini kwa mazoea ya mtu, wala hukumu ya jambo haivi ni hukumu ya jambo kwenye uzoefu wa watu kinyume na mpango wa Mungu na Mtume. Ibn Uthaymin asema haya kwa mujibu wa neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka, walaysa albirru bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha, haukuwa wema nkuyajilia majumba kwa barabara ya juu, sio barabara ya milango ya nyumba. Waambiwa wa'tul buyuta min abwabiha, ngieni kwenye majumba kwa milango yake, musiingie kwenye majumba kwa barabara ya sakafu. Sakafu za majumba si milango yake. Utakuwa umeingia kwenye nyumba kwa mlango usiokuwa sio, kwa hivyo litakuwa sivyo. Lakini uingiapo nyumbani kwenye mlango wako, umeingia ndipo kwa barabara yake. Na hii dini na barabara zake tulizowekewa na aliyeweka sheria. Barabara ya la dini kuwa la dini nkumwandama Mungu kwa Qur'ani yake. Barabara la dini kuwa la dini nkumfuata Mtume alilolazimishwa na Mola wake kutuhadithia sisi. La hukumu huwa ni hukumu kupitia kwa hukumu ya Mungu na Mtume, haivi ni hukumu kinyume na Mungu na Mtume.
Ada na desturi na mila mbovu zinazogongana na mila Uislamu, zinazogongana na Qur'ani, zinazogongana na sunna iliyothubutu iliyo sahihi, hiyo huva si dini. Walaysa albirru bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha ma annahum i'taduhu, haya yote pamoja na kuwa wao wameyazoea. Wa'taqaduhu min albirri, wakaitakidi hilo la kuingia majumba bila milango yake, wakaitakidi katika wema. Faman i'tada shay'an, yoyote mwenye kuitakidi kitu, Ibn Uthaymin asema ya'taqiduhu birran, akawa anaitakidi wema lile analoitakidi kulitenda, uridha alayhi ala shari'ati llah, litatolewa hili likafanyiwe mizani kwenye sharia ya Mwenyezi Mungu. Sharia ikiunga lile litatendwa sawa, sharia ikipinga si sawa, lingazoewa na watu. Faddinu, hii dini yurafu bil adillati shar'iyya, yajulikana kwa dalili za kisheria, na dalili za kisheria ni alkitabu wa sunna, ukitaka pia faidika, wal ijma'u wal qiyasu katika masadiru tashrii' al-arba'a. Ndugu zangu katika imani, ndio katika hili la sheria lifaalo kuandamwa kwa linalowahusu mama zetu. Jua kuna sampuli za eda, anwa'ul iddati, al-iddatu anwa'un, hili eda lina sampuli mpaka tuzijue na muzijue, tuzijue tuwajuze musiyoyajua katika kukaa kwenu eda. Ama mwajua, tuzidi kuwathibitisha kwenye kujua, ili usipate kuhalifu au uhalifu katika kule kukaa kwenu eda, wala kusipatikane upinduzi fulani kwa kupinduliwa na washauri wengi ambao wana ufinyo wa sharia, kwa sababu kwenye machanga na kwenye eda hutoka ushauri mwingi kwa wengi, na wengi hawana misingi wala hawana mabadi, nkuchangia tu kwenye kuchangia lisilokuwa la sawa likaonekana sawa, pengine kwa faida yao. Lakini wewe muhusika ama utakayehusika, kwa sababu hili ni jambo sunnatullahi fil khalq, ni sunna kwa Mungu kwa wanadamu, kwa sababu la kifo liko. Kwa hivyo ni lazima atachangulia mume ama atachangulia mke. Akichangulia mke nkushukuru kwa mume, mume sio kwamba kuwa unaeda, lakini akichangulia kwa mume ashukuru mwanamke, kisha na kusubiri kwenye kulikaa hilo eda. Hii ni hukumu ya Mungu iliyoshuka kwetu sisi. Sasa elewa, pana eda linaloitwa iddatul mar'ati allati tahidhu, eda la mwanamke ambaye aingia kwenye ada. Eda la mwanamke ambaye aingia kwenye ada, wahiya thalathu hiyad, ni hedhi tatu. Kile kikao cha nyuma ukikikumbuka, kama ni mfuatiliaji mzuri kabisa, hukosi hivi vipindi, kwamba almar'atu allati tahidhu, kuna kukaa eda thalathatu quru, na tulizungumza kwa ufafanuzi qurui tatu, kwa kuwa ni allafdhu almushtarak baina alhaidhi wat-tuhri, lakini alrajihu min aqwali ahli alilm ni eda kuanza kwa hisabu za hedhi, japo kuwa na hili lilizungumzwa na wanavyoni, na ukiliweka tafsiri yake utaona kama si tofauti ni eda kupatikana, lakini tuangalia uzito kwenye huja. Maana katika Aimmatul Madhahib alosema ahisabu qurui tatu kwa kuanza kwa hedhi ni kuanza ada twahara, ada twahara, ada, hizo qurui tatu. Na alushika msimamo wa kuanza kwa twahara itakuwa twahara ada, twahara ada, twahara, utakuta hizo qurui tatu zimepatikana. Lakini hasa msingi wa alqur'u kwenye kauli yenye nguvu ya ulama na fuqaha ndipi? Wakasema ni hivi. Sasa kuna iddatu almar'ati allati tahid thalathu hiyad. Alawwal iddatu almar'ati allati yaisat min alhaid, Pana eda la mwanamke yule ambaye hedhi imekatika, wale wallai yaisna min almahidhi min nisaikum. Huyu eda lake atakaa vipi? Wahiya thalathatu ashhurin, ni miezi mitatu. Tofautisha mwanamke wa shani kati ya eda la miezi mitatu na eda la qurui tatu. Qurui tatu si miezi mitatu. Mwanamke kukaa qurui tatu si guarantee ni miezi mitatu kamili, isipokuwa kwa wale ambao wana ada za kisampuli sampuli, na hii ada ni bahari isiyokuwa na mwisho kama anaosema Ibn Uthaymin. Wanatabu wanawake katika hisabu hizi, kwa sababu kuna wanaopata ada siku ziada na zile zoefu. Sasa pia naweza kusema aweza pengine katika kukaa kwake, katika kupacha kwake ada na kutwahirika kwake kwenye mara tatu pengine ikakamilika, pengine, lakini si sana. Hatuwezi kusema ni moja kwa moja kurui tatu sawa na miezi mitatu, abadan. Na nyinyi wasikilizaji wa kike mnaoingia katika mambo kama haya, mwaweza kuyafafanua haya maneno yangu, na pengine kwa message mkanijulisha kwamba kwa mkweli pia ni sana sana kuwa achi kurui tatu kwamba kwa miezi mitatu, pia ibaki swali kwenu nyinyi. Kwa hivyo kuna iddatul mar'ati allati yaisat min alhaidh, na ni thalathatu ashhurin. Moja huyo. Athani, wa pili, iddatul mar'ati allati mata anha zawjuha, ni eda la mwanamke ambaye amefiwa na mumewe. Wa hiya arba'atu ashhurin wa ashra, eda lake miezi 4 na siku 10. Ma lam takun hamila, iwapo tule mwanamke hana mimba. Akiwa na mimba itakuwa ni sampuli ya tatu la eda, iddatul hamili, eda la mwanamke mwenye mimba. Hatta tadaa hamlaha, ni paka azae, aiweke mimba yake, kuiweka nkuzaa, kujifungua. Watafsiluha hiya, watatufanyia ufafanuzi kwa haya matatu. Ufafanuzi wake, azaujatu, mke, imma an takuna madkhulan biha, ima ule mke ni awa ameingiliwa, kaolewa kaingiliwa, au ghaira madkhulin biha, ama kaolewa lakini hakuingiliwa. Sikiliza sana mwanamke wa shani. Naam. Kwa hivyo iddatu ghairi almadkhuli biha, eda la mwanamke ambaye hajaingiliwa, kaolewa hajaingiliwa. Wazaujatu ghairu almadkhuli biha, mwanamke ambaye hajaingiliwa, kaolewa hakuingiliwa. Intuliqat, akipigwa talaka, akiatwa, fala iddat alaiha, basi itakuwa hana eda, ameolewa hakuingiliwa. Kwa neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka, nidau rrahmani li ahli liman, ya ayuha alladhina amanu, enyi mulioamini, idha nakahtumul mu'minati, munapowaoa wanawake, thumma talaqtumuhunna, kisha mukawaata mukawatalike, min qabli an tamassuhunna, kabla ya kuwaingilia. Almassu huna bimaana dukhuli biha, masi hapa si kundara ama kungusa. Almassu huna kwa maana ya kumwingilia. Sasa sema mukiwaoa wanawake kisha mukiwaacha, min qabli an tamassuhunna, kabla hamujawaingilia. Kwa hivyo hukmu, fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, basi hamna eda juu yao mtakayohisabu nyinyi wanawake, hamna eda mutakaohisabu siku za kukaeda iwapo mumeolewa kisha mukaachwa bila kuingiliwa. Hii ni aya 49 katika Suratul Ahzab. Moja. Fa in kanat ghaira madkhulin biha, ikiwa ni mwanamke ambaye hakuingiliwa, sikia vizuri, waqad mata zawjuha, na akawa amekufa mume wake, hakuingiliwa lakini akafa mume wake, fa alaiha alidda, basi itamlazimu yeye eda, kama lau kana qad dakhala biha, itahisabiwa kama ambavyo alikuwa amemuingilia. Kwa ushuhuda gani? Liqaulihi taala, kwa neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka, walladhina yutawaffawna minkum, na wale miongoni mwenu wanaokufa, Wayadharuna azwajan, wakawata wanawake, yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, watakaa hawatakaa wenyewe, watakaa wenyewe hii bianfusihinna miezi 4 na siku 10. Ni aya 234 katika Suratul Baqara. Na wake na wale miongoni mwenu wanaokufa na wakaacha wake, basi hawa wake wenyewe watakaa eda miezi 4 na siku 10. Hebu hapa tuangalie, mbona imempasa kukaa eda amefiwa na hakuingiliwa? Wa innama wajabatil iddatu alaiha, hakika si jambo lingine, limelazimika eda juu yake huyu mwanamke ambaye amefiwa hakuingiliwa. Na tumezungumza nyuma, alofiwa hakuingiliwa aloachwa hakuingiliwa hana eda, lakini amefiwa hakuingiliwa ana eda. Wa innama wajabat liddatu alaiha, imewajibika eda juu yake. Wa in lam yadkhul biha, japokuwa hakumuingilia. Wafaan lizauji lmutawaffa, kumtekelezea huyo mume aliyekufa. Wa muraatan lihaqihi, na kuchunga haki yake, kwa sababu amemuoa akafa hakumuingilia. Yule amemuoa akamuata hakumuingilia. Ni hukumu mbili, ndugu zanguni wasikilizaji, tofauti. Ameoa akaacha hakumuingilia, mwanamke hana haki ya kukaa eda. Ameoa akafa hakumuingilia, alazimika kukaa eda mwanamke miezi 4 na siku 10. Wafaan lizauji lmutawaffa wa muraatan lihaqihi. Moja, iddatul madkhuli biha. Sasa hebu tutazame hili eda la huyu mwanamke ambaye almadkhuli biha, iddatul madkhuli biha. Yara alahnafu, wanaona wafuasi wa Imamu Abi Hanifa, wanaona kwa maana msimamo wao kwenye hili. Walhanabilatu, hata wafuasi wa alimamu Ahmad ibn Hanbal. Walkhulafau rashidun, na makhalifa waongofu. Angalia muono wa hawa niliyowataja, Al-Ahnafu atba'u al-Imami Abi Hanifa, walhanabilatu ashabu al-Imami Ahmad ibn Hanbal, walkhulafau rashidun ni maruf. Anna almaqsuda bidukhuli, ni kwamba makusudio ya addukhul, hii addukhuli iliyotajwa makusudio yake, sikia walivyofafanua na msimamo wao na muono wao kwenye hili. Addukhulu haqiqatan au hukma, ni kule kumuingilia kihakika ama kumuingilia kihukumu. Pana mambo huletwa hukumu kwa uhakika wa yambo, pana na yambo huletwa hukumu kwa kuhukumiwa kihukumu ya jambo. Kana mfano uko mlango katika usulul fiqhi, yani yatukurubisha kwenye fahamu, pengine kama hata utaona katika wenzangu walimu wanaonisikiliza, kama pengine ni mfano haukuelekea hapa, lakini nauona ukuruba wa kukurubisha fahamu kwenye nilivyoelewa, na pengine naweza ikawa mmeelewa sivyo, ukinieleza ndivyo. Ni nyenyekevu katika kutaka kujua mengi na katika kuendelea kwangu kusoma insha Allahu taala kwa kila hishma na taadhima na unyenyekevu. Kuna hukumu ya jambo likapewa hukumu kwa uhakika wa hukumu yenyewe kwa lile jambo namna ulivyolifanya kihakika. Kuna jambo kupewa hukumu kwenye hukumu ambao si uhakika wa tendo wa lile jambo, lakini pengine tukawa tumeyajengea yale masala kiwasila wa jambo kupewa hukumu ya jambo. Uko msemo katika usulul fiqh inaosema alwasailu laha ahkamul maqasidi, nyasila barabara hupewa hukumu za makusudio, barabara hupewa hukumu wa makusudio ya jambo, mpaka ikawa wasailul ma'murati ma'murun biha, nyasila za kukufikisha kwenye maamrisho zile barabara huwa ni maamura, na wasailul manhiyati manhiyun anha, na nyasila za kukufikisha kwenye makatazo hupewa hukumu ya makatazo. Ni mlango huu uko walwasailu laha ahkamul maqasidi, na nyasila barabara hupewa hukumu ya makusudio. Barabara za kukufikisha kwenye makatazo hupewa ni makatazo. Kullu alwasail kullu alhawadithi mabdaha min an-nadhar shuf wa mu'dhamu an-nari min mustasqari sharar. Wa zina, huwezi kufikia kwenye zina mpaka uwe na wasail ya kukufikisha kwenye zina. Zile nyasila zimepewa hukumu ya zina, japokuwa hupigwi hadi kwa wasail, lakini wapata dhambi kwa wasail. Kama ambavyo huku wasailul ma'murat, zile nyasila zote hupewa thawabu alile jambo ulilolichukulia barabara ya kukufikisha kwenye jambo, kwenye ukuruba wa maana. Insha Allah iwe ndivyo, na ikiwa sivyo insha Allah mtatusahihisha. Sasa hapa katika al-Ahnafu wal-Hanabila wal-Khulafau ar-Rashidun wasimama kwenye msimamo wa muono wao anna almaqsuda bidukhuli, kwamba kusudio la kumuingilia huku yapiga kote mbili, addukhulu haqiqatan au hukma, kumuingilia kihakika juu na chini, mtu kumuingilia mwanamke ndio kumuingilia haqiqatan, au hukman, pia hukm yani kihukumu, sio uhakika. Bilmaana anna alkhalwata sahiha, kule kuwa faragha kisahihi, ukangia na mwanamke faragha asahiha, faragha iliyo sahihi. Faragha iliyo sahihi faragha gani? Na faragha isiyo sahihi ni faragha gani? Faragha iliyo sahihi ni faragha ya ndoa sahihi ilokamilika nguzo zake na masharti yake, mpaka mwenye kuoa akapewa mke, akantukua mke, akenda naye faragha, kukafungwa milango, kukazimwa na taa. Faragha hiyo huitwa faragha sahihi, haina dhambi. Na kuna faragha nyingine ni faragha ya dhambi, ile ambao la yakhluwanna rajulu ma'a mra'atin, hakai faragha mwanamume pamoja na mwanamke, illa wa shaitanu thalithuhuma, isipokuwa shetani ni watatu. Hii ni faragha na hii ni faragha. Hii ni faragha sahihi ikubalikao kisheria. Hii ni faragha isiyokuwa sahihi isiyokubalika kisheria. Faragha hii sahihi iliyokubalika kisahihi imejengewa hukumu ya kisheria kupatikana ya sharia kufanywa na mwanamke aliyekaa faragha na kupata thawabu kwenye kufanya hilo, na mume uko naye faragha. Na faragha hii haijengeki kwa misingi yoyote ya sharia wala udhuru wowote wa kisheria iliyokufanya faragha ya giza peke yenu. Kisha ukiwamba mbona umekaa faragha na mwanamke giza peke yenu, useme haa, nilikuwa kimpa nasaha katika Qur'ani tukufu na suna ya Mtume sahihi, ukawa hutuvunyisha ufasihi kwenye mambo ya sasihi.
Mfaragha mbili zote hizi, lakini moja imefaa, moja haikufaa. Hebu tutazame, tumalizie kikao chetu. Akasema al-ahnafu walhanabilatu walkhulafau rashidun anna almaqsuda biddukhuli addukhulu haqiqatan au hukma, ay anna alkhulwata sahiha, ile faragha ambayo ni sahihi, tu'tabaru dukhulan tajibu biha alidda. Ya salam ya shari'atan algharra, Faragha iliyo sahihi ya mwanamume na mwanamke kwa zingatiwa nkumuingilia, kwa hivyo itampasa mwanamke eda iwapo mwanamume atakufa, hata kama hakumuingilia kihakika. Wa inda Shafi'i, lakini mbele ya alimamu Shafi'i fi lmadhhabi aljadid, katika madhehebu yake aljadid, anna alkhalwata, ameshika msimamo kwamba faragha la tajibu biha alidda, haipasi mwanamke kuwa na eda vovote itakavyokuwa. Wa amma alkhalwatu allati yathbutu biha almahar, ama faragha ambayo yathubutu mahari, alkhalwatu allati yathbutu biha almahru wa ghairu dhalika min alahkam, na mengineyo katika hukmu. Mwanamke umemtolea mahari, ndoa imepita, mukenda faragha, mume kisha kafa, ndipo tulipo. Fahiya an yakhluwa zawju, hii khalwatu allati yathbutu biha almahar. Lisikilize hili ibara. Wa amma alkhalwatu allati yathbutu biha almahru, ama ile faragha ambayo yathubutu kwa faragha hiyo mahari, wa ghairu dhalika min alahkami, na mengineyo katika hukmu nyingi. Fahiya, nayo ni kuwa an yakhluwa azauju bimraatihi, ni mwanamume kukaa faragha na mke wake na mwanamke, khalwatan, faragha, yumkinuhu fiha alwatu adatan, ambao faragha hiyo kidesturi yamkinika kumuingilia kiada. Siku zote ada na desturi, ukenda mwanamke faragha pekee kete, hakuna yoyote, hakuna sauti yoyote, ni sauti ya ndege tu na makurabu na wengineo, ukafunga na mlango hapo, kwa mkinika adatan wewe kuweza kumuingilia mwanamke kinamna yoyote, ikiwa kwa upande wa sawa ama kusikokuwa na upande wa sawa, isipokuwa alosalimika na kurehemewa na Mungu kwenye faragha hiyo, akawa na uzito wa jina la Mungu akaliata hilo tendo. Lakini tuko katika hizi hukumu. Fahiya an yakhluwa zawju bimraatihi khalwatan, faragha, yumkinuhu fiha alwatu adatan, yamkinika yeye kumwingilia kiada. Wa hadha ala alqauli rajihi min aqwali ahli alilm, hii ndiyo kauli yenye nguvu katika maneno ya wenye elimu. Ipi hiyo? Hii ya mwanamke kustahiki kukaeda atwapo na mumewe, kuwatwa kwa farakano la kifo, na akiwa amekaa na yeye faragha, na ni faragha ambao ni sahihi, hakumuingilia akafa, ni kinyume na aloatwa asikae eda mwanamke. Wadalil wahum aljumhur, hii ni kauli ya jamhurul ulama. Wadaliluhum, na dalili yao, ma rawahu limamu Ahmad, ni hadithi aliyopokea Imamu Ahmad. Wal Athramu an Zurara bni Aufa qal qadha alkhulafau rashidun, wamehukumu makhalifa waongofu almahdiyun, anna man aghlaqa baban, yoyote mwenye kufunga mlango, au arkha satran, au akashusha pazia, ameingia na mwanamke ni mkewe, faqad wajaba almahru, wa mahari amewajibika, wa wajabat liddatu, na eda hapo limewajibika. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.